Niko single, nataka mtu wa kukaa naye mwenye hako, mwenye amehangaika kama mimi. Mungu afungue njia amlete, tupatane, tukae, tujenge maisha.
Mm. Mm.
In future yetu Mungu ndiye anajua.
Mm.
Alafu mimi ni Mkristo, mtu wa kanisa, so huyo mtu naye awe tena mtu wa kanisa.
Mm.
So nahitaji mtu mwenye anasema aseme ukweli wake, awe huru, mwanaume mwenye ako free na wa kunipenda, anilishe, anivalishe, nikae kama mke.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Hii maisha nimechoka nayo.
Mm.
Hiyo ndio nahitaji. Ni settle.
Mm. Mhm.
Yeah.
Ehe. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Belia Akeo.
Unaitwa Belia Akeo. Belia, umetoka wapi?
Vihiga.
Wewe ni msee wa Vihiga. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Kayole.
Wewe ni msee wa Kayole. Mbona ulini inbox?
Nilikuwa inbox, nataka, niko single, nataka mtu wa kukaa naye.
Mm. Ehe. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukaamua chape na esho tuone venye kunaenda. Meanwhile, this episode is sponsored by Savannah Engineering Solution. Kama uko hapo nje maze unataka kujengewa, unataka kufanywa interior design, unataka kujengewa ploti, nyumba yote, mansion ama nini, tuko hapa na Savannah Engineering Solution watakufanyia kazi fiti. Inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesema maze, nataka kujengewa ama niko na ploti, nataka kujengewa mansion ama kutengenezewa jikoni, kitu yote inaenda na simiti, tutakureach out tuone venye kunaenda. Director, zumua bwana. Ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Belia Akeo.
Unaitwa Belia Akeo. Belia, umetoka wapi?
Nimetoka, nakaa hapa Nairobi lakini mimi ni mkaaji wa msichana wa Western.
Wewe ni msee wa Western lakini unakaa hapa Nairobi. Western side gani?
Western side ya Vihiga.
Wewe ni msee wa Vihiga. We ni Munyore, Mutiriki ama eh?
Munyore, Munyore.
Wewe ni Munyore. Ehe. So Belia, uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 41.
Uko na 41 years. Do you have maybe a kid?
Niko na mtoto kijana mmoja.
Uko na mtoto mmoja. Uko naye hapa Nairobi ama kushago?
Kwa shago na mama yangu.
Ako ushago. Ehe. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Kayole.
Wewe ni msee wa Kayole. Ehe. Sasa fanya hivi Belia, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe mbona ulini inbox?
Nilikuwa inbox, nataka, niko single, nataka mtu wa kukaa naye.
Mm. Ehe, uko single unataka mtu. Umekuwa single maybe for how long?
Miaka mingi, zaidi ya 10 na zaidi ya 10.
Eh? More than 10 years. We, 10 years wana hapo hapo Kayole hakuna kajamaa kashano tu napita kakafanya asks.
Au ukipata unapata mtu muongo.
Mm.
Unapata mtu mwenye hani haeleweki.
Mm. Oh, ni ile unapatananga na wale watu waongo.
Ama yule mtu mwenye bibi alienda baadaye anakuambia bibi anarudi, ama mtu mlevi.
Mm. Mm.
Mi sipendi mtu mlevi.
Mm. Oh, ni ile unapatananga mostly mtu ni mlevi na mwingine anasema bibi ameenda na anarudi. Ehe. Haya, mtoto wenu unashughulikianga ama baby daddy maybe?
Mi mwenyewe ndio nashughulikia mtoto wangu.
Mm. Wewe ndio unashughulikianga mtoto. Ehe. Fanya hivyo Belia, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe in your last relationship nini ilifanyika, nini kesho ukipata mtu mwingine asirepeat the same mistake.
Nikipata mwanaume, nahitaji mwanaume mwenye ako responsible, mwenye anafaa ajue mimi ni mke.
Mm. Mm.
Alafu mwanaume muongo mi simpendi.
Mm.
Napenda mtu mwenye ako strictly, mwenye ako kwa ukweli.
Mm.
Ndio tuwe huru.
Mm. Ehe. Sasa ule ulikuwa na yeye maybe alifanya nini ilikuwa inafanyika maybe?
Kosa yenye alinikosea kwa kakula pesa zangu, vitu zangu zote. So akanirudisha nyuma.
Mm. Mm.
Mipango zangu zote zenye nilikuwa nimepanga.
Mm.
Na tena alikuwa mtu mwenye yani kiasi amenisidi, nikaona ni mtu mwenye nitakaa na yeye nimepata, lakini hakuwa mtu wa ukweli.
Mm. Mm.
Mtu muongo, mkora.
Mm. Ehe. So unasema ni ule alikuwa amekaa hapa, wewe ndio mlishe na yeye ashughuliki.
Ashughulike.
Mm. Akakula ile mali ulikuwa umetengeneza yako kidogo akaenda nayo. Mm.
Hiyo wakati mimi nilikuwa na kazi, nikakuja nikafutwa, sasa ndio akaniacha.
Mm. Mm. Oh, venye kazi iliisha ndio akaamua kutoroka.
Nikaachiwa, akaniachia mtoto na miezi 7.
Mm.
Sasa niko na kijana mkubwa.
Mm.
Mtoto wangu ako form 4 sasa.
Ako form 4 kutoka miaka 7 nini miaka 7, oh, miezi 7 kutoka miezi 7 wewe ndio ulikuwa umeshughulikia kutoka hiyo.
Miezi 7. Nimeshughulika, yeye aliachanisha huyo mtoto hivyo.
Mm.
So mimi nikipata mtu sina shida yote, ati mtu hataingilia aseme huyu ni bibi yake, hapana.
Mm.
Mimi niko tu free.
Mm.
Vile niko hivi nahitaji mtu mwenye amekoma.
Mm. Mm. Ehe. Sasa fanya hivi Belia, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka jamaa anakaa aje.
Mimi nataka mwanaume Mnono kiasi, mrefu kuniliko. Alafu awe mwanaume mwenye ako free na wa kunipenda, anilishe, anivalishe, nikae kama mke. Hii maisha nimechoka nayo. Hiyo ndio nahitaji. Ni settle. Yeah.
Ehe.
Kazi, awe na kazi kwa sababu bila kazi nitakaje?
Ehe. So unataka mwanaume ule mwenye akulishe vizuri, akutunze, ukae kama mke.
Eh.
Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje, wewe ni jamaa, unataka ni connect na Belia, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesema maze, nimeona Belia ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe Belia, any last word?
Last word. Mi nasema pahali penye mwenye hako mwenye amehangaika kama mimi, Mungu afungue njia amlete. Tupatane, tukae, tujenge maisha. Hii ni future yetu, Mungu ndio anajua. Lakini Mungu atutetee, atusimamishe tuwe kitu moja.
Ehe.
Penda. Alafu mimi ni Mkristo, mtu wa kanisa, karibu sana kwa kanisa, kwa kazi ya kanisa. So huyo mtu naye awe tena mtu wa kanisa, asiwe muongo kama ule alidanganya ni mwokofu na tena akaingia kufanya vitu za zenye hazieleweki. So nahitaji mtu mwenye anasema aseme ukweli wake awe huru.
Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje, wewe ni mwanaume, wewe ni wa kanisa ama unapenda kila mtu ni wa kanisa, si ndio? Unataka ni connect, nimepeana namba. Kama uko hapo nje umebambika, hii ni box teketeke, nita reach out Belia, tuone rada ni gani. Bila kusahau maze, tuko hapa na Savannah Engineering Solution. Kama unataka kujenga, kufanya interior design, kitu yote inaenda na ujenzi, inbox hapo pia WhatsApp, tutakureach out tuone rada ni gani. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.